So ni hapa, si ndio?
Ni hapa hivi.
Aha.
Sijui
Nakwambia nimetoka na hivi, nakwambia nimechoka.
umechoka ile mbaya sana kabisa.
Nimebidi. Unajua kwanza nimeshinda huko siku mzima.
Uh-huh.
Jana pia nimekuwa kesha.
Naelewa, naelewa.
Lakini kesha yenyewe tulipiga ile ya online maombi, tulipiga piga tukaisukuma sukuma.
Na unajua kwanza kitu cha maana ni maombi bana.
Lakini nashukuru Mungu tena juu najua hii ni kazi ya Mungu, lazima tukuje
Maombi.
Lazima tukuwe committed.
Tufanye kazi yake.
tusaidie ndugu yetu Brian. Tukuje tusaidie ndugu yetu Brian.
Na kwanza unajua tunafaa kufanya mchango pia. Tunafaa
Kwa
Yeah.
kufanya mchango ya Brian. Na unajua ile ndo tufanye mchango wake, lazima kwanza tutafute pali. Unajua hata tumekuja hapa tutafute sehemu mzuri ya pali kutakuwa na ile distraction, tuweze kufanya hiyo mchango, tuchangishie Brian. Na which naona sijui kama ni ile place ndio inanikalia place mzuri.
So family, yeah.
Hebu tuende ipande.
Yes.
I think this is hii inakaa.
So family, as you can see, tumekusanyika hapa hivi, tunatafuta the best place mahali penye hatuwezi sumbuliwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unajua tumekuwa na vitisho mingi sana, as in ile unakuta hatuna usalama mahali popote.
Si ndio?
So ni ile tunajaribu kuzunguka tukiangalia ni wapi na wapi tunaweza weka at least life tusaidia our own brother Brian.
Si ndio?
So hope mtatushikilia hapa hivi na msituachilie please.
Kabisa.
Yeah, so
And family, we love you na please mtuweke kwa maombi tafadhali, mtuweke kwa maombi.
Yeah, tunawapenda tu sana family, tunawapenda tu sana.
Mtuweke kwa maombi. Maombi ni kitu cha maana sana kabisa.
unajua lazima tuombe Mungu kwa kila jambo.
Yeah.
Sababu bila maombi matu kweli na
Bila maombi vitu, na unajua pia mnatembea mkiangalia angalia rada vile
kuna
mtume.
family ile ni mtume wa Mwenyezi
Acha tumsikie, kuja tumsikie, tusikie vile anasema. Kuja Kioko, kuja na Chris.
Mungu. Sijui woga ni ya nini, sijui woga ni ya nini.
Achanga, usiogopange mtume.
Siogope.
Usiogope mtume.
Na mtume wa Mwenyezi Mungu
Vijana,
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
ndio mtume.
mnafanya vizuri ni kwa ajili ya kutafuta hela, lakini mnakosa imani, mnakosa imani. Mmeingia na kufika mnao, hamjajiweka kwa maombi. Hilo ni jambo na ambalo sio nzuri sana. Mnahitaji mjiweke kwa maombi kila mnapoanza kila jambo. Sio vizuri kusoma. Wacha niwatahadharishe, huu msitu sio mzuri, na kabla ya kutoka hapa mtajionea makuu. Mujiweke kwa maombi. Vini, Chris,
Ndio mtume.
walipea ngao ni kwa ajili ya kujikinga.
Ndio mtume.
Peter, unajua hilo
Ndio najua hilo.
ni gani? So umesema unajua nonsense. Tumia hiyo ngao vizuri.
Ndio mtume. Ndaitumia kulinda mandugu zangu pamoja na familia mzima.
Kuna hali hatari na ambayo mnaenda kukumbana nayo. Jambo la pili, muhakikishe ile na ambayo mnatafuta ni kwa ajili ya kusaidia Brian, muifanye kwa haraka, maana naona kuna shetani anajipanga ni kwa ajili ya kwenda kufunga na milango. Mkuwe na mjitahadharishe na hili, maana mwendako sio kuzuri. Muombe na mtilie imani, ni imani na maombi. Mnaswali,
Mtume, kile ambayo ombi letu ni kuwa utuwekee usalama, sababu hakuna mahali popote tunapata usalama mahali.
usiwe na wasiwasi. Nimaliza Peter, kama najua nini alipewa vile ni Chris.
Oh, samahani kwa hilo mtume.
Ndio.
Chris,
Ndio mtume.
waeleze wenzako nini ulichokibeba.
Hii nimebeba. Unaona hizi nini pamoja na hii.
Ndio.
Hii ndio sana natumia saa kuwalinda nyinyi wote. Na hii ndio natulinda sisi wote. Umesikiza? So nini yote ikitokea tusiwe na uoga. Umeshika. Ni lazima yenyewe tusaidie brother yetu Brian.
Hiyo ndio kweli.
Lazima tumsaidie, lazima. Hiyo ndio imetuleta hapa.
Yeah, tusiwe na uoga. Hadi usiku mzima sijalala. Mimi sijui nimejiwekelea sijui kitu saa 10 huko. Nimejiwekelea tu kidogo kidogo hivi kitu 6 hapo nimeamuka, nimeomba, nimeomba, nimeomba hadi saa 1. Nikaamuka nikakumbuka kweli niko na mission nafaa kuja kusaidiana na nyinyi huku. Na pia nyinyi wenyewe mlilala poa.
Yeah. Si tulilala poa.
Aha.
Ile tu pia sisi kitu yenye tunakuwa nayo ni maombi pia sisi kila wakati.
Kwanza tulipata maombi. Tulipata maombi.
Amen, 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 amen.
Na tena unajua mimi pia mimi kuna kuanga na vitu fulani naendanga kufundishwa. Kuna kuanga na mtumishi wa Mungu ambaye hukuanga ananifunza hii mambo ya Mungu.
Amen.
So kuna wakati wangu ni utenga na kaanga na yeye, nikishamaliza nakuja nakaa na kina Kioko.
Amen, amen. Yeah. Sawa sawa.
So sijui
Sawa.
Na hope mmesikia chenye mtume umesikia.
na tena family, hata sio family guys, naona tu wenyewe tujaomba. Naona tujaomba.
Ya, sawa sawa.
Itabidi tuombe tu kabla kuendelee.
Sawa tuweze kuamini sisi wote.
Oh, before tuingie kwa MC.
Kabla tuingie tu tuombe.
Sawa. Amini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, naja mbele zako nikisema ni asante sana Dadi Mtakatifu. Yawe kweli wastahili sifa na utukufu Dadi Mtakatifu. Kweli nasema ni asante sana kwa umetulinda kufikisha siku ya leo Dadi Mtakatifu. Ni asante sana venye ulituwezesha kupata ndugu yetu Brian Dadi Mtakatifu. Ndio amepitia challenge Dadi Mtakatifu. Ndio amepitia vita ya kimwili Dadi Mtakatifu. Ndio kweli ameteseka Dadi Mtakatifu, lakini kweli we ni Yawe. Kweli ulai na ufungi macho Dadi Mtakatifu. Kweli hakuna sikio yote umefunga sikio Dadi Mtakatifu. Tuliomba kweli ukatupa Dadi Mtakatifu. Kwa kweli wewe mwenyewe ulisema kweli hakuna siku yote mtoto ataomba mkate apatiwe mawe Dadi Mtakatifu. Hakuna siku yote mtoto ataomba samaki apatiwe nyoka Dadi Mtakatifu. Tuliomba tupate ndugu yetu Dadi Mtakatifu, ukatuwezesha kumpata Dadi Mtakatifu. Sasa tuko na issue yani kweli ya kuraise pesa yake ya bill Dadi Mtakatifu. Tunaomba Dadi Mtakatifu, nakuja mbele zako ili utuongoze huku Dadi Mtakatifu. Ndio tunatafuta venue Dadi Mtakatifu.
Ndio mfalme wa majeshi.
Natafuta venue kweli ya kuchangisha kwenda live Dadi Mtakatifu.
Yes my God.
Kweli utuongoze, utuzingira na damu yake Yesu Kristo Dadi Mtakatifu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu mfalme.
Naomba na kuamini na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Kweli tutembee na imani na kweli Mungu Baba ndo anaweza yote. Sawa sawa.
Unajua imani ndio kila kitu.
Ndio.
Yeah.
Imani na maombi ndo ni kila kitu vile mtume amesema.
Maombi ndio kila kitu.
Na mimi ndakuwa nashinda nikifuata mambo ya mtume.
Yeah.
Sitakuwa nakosa kufuata mambo ya mtume.
Sawa kita.
Utaangalia kamera.
Tulia hapa kwanza niangalie rada hapo nawaita.
Kama karibu Kristo na
Tebu angalia vile kuko kwanza.
Kioko.
yes.
Tulia hapo kwanza niangalie.
Tebu angalia vile mambo iko.
You can see tunatafuta best place mahali penye angalau
Sasa tukuje.
uko poa, angalau mahali penye, kwa sababu the all, yani the aim ni kuangalia venye tunaweza saidia Brian.
Kuko sawa? Pale kuko safe.
Aim yetu ni kuangalia venye tunaweza saidia Brian. So family, for every support, your prayer will be highly appreciated.
Nimechoka akiaje. Hapa kuna kasawa.
Ndio Kioko nilikuwa nakwambia yenyewe Mungu ni wa ajabu.
Yeah.
Huyu Mungu, au Mungu ni wa ajabu sana.
Na hapa?
Yeah. No, ni kweli.
Huyu Mungu hajatuangusha hata kidogo.
Hapa kweli ni venue mzuri kweli.
Au huko hakuna njia huko.
Na watu huku wameharibu kabisa. Vini, unajua ndio unafaa kutangulia mbele. Unajua ndio kuna kinga, wewe ndio kuna ile kinga, shield yenye ambayo unaweza kupewa na mtume.
Wewe ndio kuna kinga, ndio kuna kinga.
Msikae mbali na mimi.
Tuwezi kaa mbali.
Cameraman upo uko sawa?
Cameraman ako safe.
Na huyo cameraman.
Uko fiti nipate kidole.
Na cameraman hope ameomba
Uko fiti nipate kidole.
Cameraman, very nice cameraman.
tukiomba. Hope ameomba tukiomba. Asikiwe tu hapo hivi.
Na cameraman usifanyange ile makosa unafanyanga.
Unajua pia cameraman anafaa kuwa anaomba pia.
Ukifanya zile makosa zako ni shauri yako.
Sio anakuja tu kutu hadi hao maisha yao na risk.
Sasa venue. Venue hapa tutapata aje? Hiyo venue na hapa kweli hapa inakaa iko sawa kweli?
Unaonaje? Hebu tutumie njia gani sasa?
Si kama
Unaona na hiyo kwa best spot.
Huku hizi maneno huku tutoka na huku tarudi kwa tunatoka.
huko tutarudi pale tumetoka. Lazima tukae pale tutakuwa distracted tukishughulikia ndugu yetu Brian aweze kupata hizo, tuweze kupata hizo pesa ashughulikiwe.
Ah.
Unajua pia tukiangalia tukiona vile tunasaidia Brian, hata pia sisi tunafaa tuwe safe pia.
Pia si pande yetu lazima tukae safe.
Pia sisi tunafaa tuwe safe. Sasa pia na
Huku tukienda huku tutarudi kwa tumetoka.
Au huko tusirudi na huko, tusiende na
unaonaje?
So
huko, tusiende na huko.
Saidia.
niko na prefer hebu
Sije ama
Unajua ndo unajua msituni vizuri.
tuende huku, tukanyage huku, tukanyage huku.
huko tunaweza pata veni?
Tuna wasiwasi.
Unajua Chris ni anajua huku. Chris uko sure?
Aje, huyu ni mtu wa msitu, huyu ni wa msitu
Chris uko sure?
Haya ni sawa, twende.
huyu. Huyu ni wa msitu.
Chris mimi Chris nifanyikie kwa.
Huyu anakuanga ni watu.
Unaona?
Hebu
Oh my God.
ngoje.
Hey. Hiyo nini?
Hebu anafanya nini hapa?
Na huyu anafanya nini?
Tulia tulia.
Anapumua.
Hii ni mambo gani?
Apumui.
Nikuuliwa ameuliwa.
Hebu mshike, hebu mshike, mshike, mshike shingo usikie.
Haki
Kuna nuts.
Guy.
Wewe, ona msishike, wacheni msishike, msishike.
Tulia, pita usishike, pita. Pita usishike.
Tafadhalini msishike.
He.
Chris, don't touch. Unajua hatuwezi jua.
Na huyu tena ametokea na wapi huyu?
Hatuwezi jua. Na inaweza kuwa pia ni trap.
The mighty man of Jesus Christ, weza kutulinda Yehova pale tuko, weza kutulinda na damu ya Yesu Kristo Yehova.
What is this?
Na nakuaminia Yehova utaweza kutulinda in the mighty name of Jesus Christ.
Dadi kweli haki Mungu Baba kingenielekezi mapema ni kulinda haki haki haki.
Zile mavizuizi tunavikemea katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Huyu sijui anaweza kuwa amefanya.
Dadi kweli nionyesha ambao watu ambao wamefanya jambo hili Dadi mtakatifu ya.
The name of Jesus. Ai, we.
Ai, ja, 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 Kristo.
Bongo.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Acha niwaambie ukweli.
Angalia.
Shindwa katika, hakuna kitu tutatuambia.
Kule mlipoingia kwenye msitu kafara zenu zilionekana.
Shindwe. Hakuna, shindwe. Shindwe katika jina la Yesu.
Bongo tena.
Hamtafaulu.
Mnataka nini? Mnataka nini na sisi?
Hamtafaulu. Hamtafaulu.
Huku hamtoki,
Hamtafaulu.
Mnataka nini na sisi?
huku hamtoki,
Tutatoka katika jina la Yesu.
Ati hatutoki. Tutatoka.
hamtoki,
Mshinde katika jina la Yesu Kristo na mtafaulu.
Tutatoka. Nini kuzimu? Hauwezi.
Na mrudi pale mmetoka.
Hauwezi.
Mrudi pale mmetoka katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Kwa jina la Yesu.
huku hamtoki.
Kwa jina la Yesu mmeweza kuwaua.
In the name of Jesus. The name of Jesus.
Shindwe.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Tuko na imani.
In the name of Jesus Christ.
Tuko na imani.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tuko na imani.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Mshinde katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Hamtaweza kufaulu. Yehova aweza kutulinda.
Mnatakia nini? Nini mnatakia?
Eti mnachangisha kwenye mitandao,
Yehova aweza kutulinda. Yehova aweza kutulinda ili ndio tuweze kutimiza.
Msikia venye wanasema.
eti mnachangisha kwenye mitandao,
Tuweze kutimiza ahadi yako Yehova. Lazima
Mnataka nini?
mnaingia kwenye msitu mkubwa,
Brian arudi kwa hali nzuri. Lazima Brian arudi kwa hali nzuri.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Na hivi vizuizi, wachawi tunawakemea katika jina la Yesu Kristo.
mmeingia kwenye msitu mkubwa.
Hawatafaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunawakemea, tunawakemea in the mighty name of Jesus Christ.
Hatuwezi nyuma.
Hamtuwezi, hamtuwezi. Tunakuja mbele zako Yehova, tunajikabidhi mbele zako Yehova, tunasema ni shukrani Yehova kwa kila jambo ambalo unaweza kutufanyia.
Mnataka nini na sisi? Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
Hawa wachawi, hawa wachawi tunawakemea katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
Hawatakaja kutufaulu na ile kitu ambacho
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kioko, amka, amka, jitie moyo, mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus.
Rudini pale mmetoka, rudini pale mmetoka.
Kristo
Rudini pale, mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
Mshindwe, shindwe, shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
Shindwe, shindwe, shindwe.
Fire. Fire.
Kioko, Kioko, usijaribu kuwashika.
Fire. Fire in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Enda kumetoka.
Washinde katika jina la Yesu.
Enda kumetoka.
Roho za uchawi, roho za uganga, roho za uganga tunazikemea katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Hata kaja ikuja kufaulu, hawana nguvu, hawana mamlaka, hawana mamlaka, hawana mamlaka juu yetu.
Yes. Yes, mteule wa Mungu. In the name of Jesus. Hizi ndio shida tunapata.
Tunawakemea wachawi, hawana mamlaka, hawana mamlaka.
Mashida hizo. Yes. Mteule tujengee njia.
Chris, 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 mteule akiwa kila kitu iko sawa.
Mteule tujengee njia. Hawataki Brian apone. Hawataki Brian Chris kuja mbele. Wewe ndio uko na shield.
Washinde katika jina la Yesu Kristo.
Mwingine hapa katikati, mwingine hapa katikati.
Okay.
Washinde katika jina la Yesu Kristo.
Kuta pita hapa katikati, mimi nikae
The name of Jesus.
Washinde
na cameraman.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Ameenda wapi?
Washinde.
The name of Jesus.
Washinde katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Hizo ni vizuizi.
Hai.
Ni vizuizi.
The name of Jesus.
Ni vizuizi.
Kwa jina la Yesu.
Washinde.
Itabidi tukae nyuma ya mteule.
Washinde.
Ndio mteule.
Washinde.
Pita ingia hapa katikati, mimi nikae na cameraman.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. The blood of Jesus.
Niko hapa, niko hapa.
Acha mtu ule akae pale, mimi nikae.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, in the blood of Jesus.
In the mighty name
The
Mnisikilize hiyo pepo wawili.
of Jesus Christ.
blood of Jesus. The blood of Jesus.
Ole wenu mkarudi. Mkarudi tena kusumbua vijana wangu.
Washindwe.
Shindo in the name of Jesus.
Basi niwaambie ukweli, kabla mjafanikisha jambo lenu nitakuwa nimewamaliza.
Washindwe in the mighty name of Jesus Christ. Najikabidhi mbele zako. Asante Yesu. Shindwe.
The name of Jesus.
Usiogope,
The name of Jesus.
Mtu wa pepo wewe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shetani ashindwe kwa jina.
Hamtakajae kuja kufaulu.
Shetani ashindwe. Shetani, find the name of Jesus.
Hamtafaulu. Mshindwe.
Find the name of Jesus.
Shindwe katika jina la Yesu.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
Mshindwe.
The name of Jesus.
Tujiweke kwenye maombi.
The name of Jesus. Family, tuombeeni, tuombeeni, tukumbukeni kwa maombi, tukumbukeni kwa maombi family.
Tujiweke kwenye maombi. Tujiweke kwenye maombi.
Nataka mnisikilize nyi
Yehova
Tukumbukeni kwa maombi.
wawili,
No.
Ndio.
nyi vijana watatu, hakikisheni mnajiweka maombi,
In the name of Jesus. Ndio. Yes.
Ndio.
la sivyo
Ndio.
hao watu ambao mnaona wawili watawaangamiza kabla ya siku zenu.
Shindwe.
The name of Jesus.
Shindwe in the mighty name of
Shindeni hapa,
The name of Jesus.
Jesus Christ.
achaneni na wajinga, hawezi kufanya chochote nikiwa hapa, hawezi wadhuru.
Ndio. Oh.
Hivi ni viumbe ambavyo vimezaliwa upya kimashetani. Unanisikiliza?
Ndio.
Mkiwaangalia vizuri ni vijana ambao nyinyi wenyewe mliwaangamiza.
Ndio.
Wameamka tena na wamekuja kuangamiza nyinyi.
Kwa hivyo imekuwa ni utekaji nyara. Sasa hivi ni kucheza na imani yenu. Mnanisikiliza?
Ndio.
Kila wakati muhakikishe mnaomba, kwa sababu vita vimetangazwa. Kitu cha pili, bili hospitali inafaa ipatikane kabla. Niliwaambia jana iishe, hamkufanikisha. Kwa sasa hivi huyu ambaye ameona ameenda hii njia, anaenda mpaka hospitalini kuchukua mwili wa Daktari Fred. Unanisikiliza?
Ndio.
Anaenda ni jukumu la kufanya kile ambacho tulikuwa tunakikataa, kwenda kuingia ndani ya Brian na kumwangamiza pale hospitalini. Kwa hivyo nataka mshikilie imani yenu na muhakikishe ametibu Brian atoke pale hospitalini kabla hawajampata. Unanisikiliza?
Ndio.
Ndio.
Na hii pesa, kabla mjaanza live yoyote au kitu chochote ambacho mnatafuta pesa, hakikisheni mnajua kwa maombi, kwa sababu kuna uwezekano hamtapata hizi pesa.
Ndio.
Kwa mkutano wenu nataka muhakikishe mmeitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu ili mpate hizo pesa, la sivyo mifuko za binadamu wote wamefungwa na mtapata. Na ili kufunguliwa kwa mifuko yote, nataka mwende muambie inafaa washikilie imani yao, waachane na mambo ya kishetani, wajifungue na wajue kusaidia ni moyo. Unanisikiliza?
Ndio.
Nataka muwe na tahadhari ya kuwa hizi pesa ndo zitoke. Binadamu yeyote ambaye anataka kuwasaidia lazima awe na imani, kwa sababu vita vimetangazwa. Nyinyi pia mlihusika kwa vifo vya hao watu wote. Kwa sasa hivi hata huyo ambaye mliua juzi, ambaye anajiita Bigi, ameshaamka, na lengo ni moja, kuangamiza nyinyi wote, na wanaanza na Brian ambaye yuko sasa matatizoni. Mnanisikiliza?
Ndio.
Sikiliza.
Hakikisheni mnashikilia imani yenu na hizo pesa zipatikane kabla hawajamfikia. Mnanisikiliza?
Ndio mteule.
Kwa sababu mna masaa machache watakuwa wameshamwangamiza. Wanaenda kuingia ndani yake na kumuua mara moja, kisha wakujie nyinyi. Nikidhani mmenielewa.
Tumekuelewa mteule.
Nakuelewa mteule.
Kwa hii safari mmekutana na mtume Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Amewapatia tahadhari, mje kwa maombi.
Ndio.
Kila kitu ni imani na maombi.
Na maombi.
Mnanisikiliza?
Ndio.
Nikidhani mmenielewa.
Nimekuelewa.
Tumekuelewa mteule.
Ni sawa. Fanyeni kile ambacho nimewaambia, muhakikishe mmepata hiyo pesa kabla. Ilikuwa imebaki ngapi Peter?
Ilikuwa imebaki 79.
79 ndio kusema nini?
79 elfu, 79,000 ndio iliweza kubaki.
79 nini? Shilingi 79. Unazungumza nini? Kioko ilibaki shilingi ngapi?
79,000.
Chris ilibaki shilingi ngapi?
79,000.
Hakikisheni mmepata kabla ya masaa. Mna masaa peke yake ya kupata hizo pesa. La sivyo msinilaumu. Na hao watu hamtatoka huko ndani msipopata hiyo pesa, kwa sababu tayari mmeshaingia, watawaangamiza na mtakuwa mnasumbuliwa kila wakati mpaka wakati ambapo mtatoka huku ndani. Mnanisikiliza?
Ndio.
Nikidhani mmenielewa.
Ndio, mteule, ninaombi.
Tumekuelewa mteule.
Ombi gani?
Jana tumepokea taarifa mingi kutoka kwa familia. Wanaomba sana Brian aweze kulindwa wakati ambapo tunafanya kazi.
Hilo sio na wasiwasi. Ile inafaa nyinyi mumlinde, sio sisi. Na kumlinda ambako namaanisha ni muhakikisha anatibiwa pale hospitalini
Ndio.
Ndio.
kabla hajauawa, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kwenda kusimama pale tunamtibu.
Ndio.
Ndio mteule, tumekuelewa.
Fanyeni kazi.
Naam.
Ndio mteule. So
Unaonaje tukiwekea hiyo live hapo?
ama sijui kama kukosea ama twende hii pande.
Twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Hiyo pande iko sawa kweli?
Twende hivi, kanyaga hivi.
Tuangalie tu mahali, si ndio?
Please, tufanyie line.
Damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, usafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Na nguvu za shetani. Chunga, chunga Chris, chunga.
Asifiwe.